Mimi nasema kama nikiwa Mzee Mpili, nasema kocha Nabi hawezi kuingia ndani ya timu ya taifa. Nikiwa kama Mzee Mpili nasema TFF wajielewe. Kama walikaa kikao TFF kuongelea kocha Nabi, wamekaa kikao aingie kwenye timu ya taifa, hilo swala halitowezekana kabisa. Mimi nasema kwa majukumu ya wanachama wote wa Yanga Afrika, hatutoweza kukubali kocha Nabi aende katika timu ya taifa, kwa sababu kocha Nabi kaajiliwa na Yanga, na kama kaajiliwa na Yanga, tuna mechi ya kimataifa, tuna mechi ya ligi. Sisi tunamtegemea kocha wetu Nabi. Kwa lilivyo, wao waingie ndani ya dugo, wamtafute kocha, pesa wanazo, fahamu. TFF waingie ndani ya dugo, wamtafute kocha katika nchi yoyote, wamwajiri, wampe kazi katika timu ya taifa. Kama sivyo, wako kina Bonifasi, watu wa ndani, wako makocha wengi, wanaweza wakawachukua waingize katika timu ya taifa. Lakini Nabi hilo swala wasikae kikao wakatuharibia mfumo wetu na Nabi. Juzi tu kaja kocha mwingine kisasajiliwa kusaidiana na Nabi. Kwa lilivyo hilo swala halitowezekana, halitowezekana. Wasahau kabisa hilo swala, wasiwe na ndoto nalo. Kama TFF wao ndio wamelizungumzia, kukaa kikao, akiwa Karia kakaa kikao kulizungumzia swala hilo, hilo swala asahau Karia kuliongelea. Nafahamu asahau Karia kuliongelea swala hilo la kocha Nabi, yeye akiwa ni mwenyekiti wa TFF, hilo swala asilizanie kabisa, asahau, asahau. Sisi kocha wetu tunataka kushindana naye kimataifa, tumeingia kimataifa. Kocha Nabi ndio anaendesha timu, kocha Nabi ndio anaendesha ligi yetu mpaka leo tunaendelea vizuri, tuna msimamo, tunajua mipangilio yao ya ujanja ujanja, kwa sababu wametupotezea Feisal mpaka leo Feisal hayupo Yanga Afrika. Hii mipango tunaijua. Sasa nasema mimi nikiwa kama Mzee Mpili, hilo swala halitowezekana, wasahau kabisa. Kama ninavyosema, waingie na dugo watafute kocha. Kocha ndani wapo kina Bonifasi, wako makocha wengine wanawatambua, lakini sio lazima waingie Yanga. Feisal wametupotezea mpaka dakika hii hachezi mpira, kakaa tu, na sisi hatutaki tena Feisal arudi Yanga kwa kipindi hichi mpaka tunamaliza ligi, au kama mpaka tunamaliza miaka yake 24 ataingia ndani ya Yanga. Akimaliza 2024 tunamruhusu kokote na aende, lakini kurudi Yanga Afrika haiwezekani, kwa sababu ninaelewa kocha Nabi hata yeye mwenyewe Feisal hana upepo naye. Yanga inafanya vizuri toka alivyoondoka yeye, sisi hatujapoteza mechi zinazostahili. Timu inajitahidi, tunacheza mpira, na kama tunacheza mpira timu inajitahidi. Wao walizania sisi watatupoteza kimalengo. Feisal anaingizwa mshahara wake, hatutaki kumuingiza katika timu. Ukimuingiza Feisal leo katika timu, inamaanisha timu wanaweza wakakasirika, kwa sababu Feisal aliacha timu katika mpangilio mibovu. Wao walitia nia watupoteze katika njia na imeshindikana. Maana haya masuala mimi nayaelewa, ni kwanza mpira ujanja ujanja unafanyika wa kutuingilia sisi, wametuingilia kwa Feisal huyo hao Simba wamechanganyika humo, Azam wamechanganyika humo, sisi tunajua yote walioyafanya mpaka dakika hii wanatuingilia kwa Nabi. Nabi hilo sawa, hilo jambo wasahau. Nabi ni mwajiri wa Yanga Afrika, kaajiliwa kuendesha ligi yetu ya Tanzania bara, na leo tumefikia kwenye makundi. Tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri kwa lilivyo, tuna fight hiyo tarehe 8 tuko uwanja wa Mkapa, wanachama wa Yanga Afrika. Hili swala nalisema mimi kama ni kwanza mpira, mjae ndani ya uwanja na hakika tutatengeneza mpira kama tulivyotengeneza TP Mazembe. Sisi tufanye kazi, wazee wa Yanga nikiwa mmoja wapo, naeleweka, nimetoka Rufiji. Hii swala tutachezesha mpira kufa na kupona, tujue timu inafikia makundi. Asanteni sana.
Shukrani, asante baba.